الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك، مع زوجها عوصي ابن الصامت في حالة الغضب. فانطلقت المرأة إلى رسول الله وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي ببيان حكم ما وقع فيه من الظهار. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. Waislamu, unapoona pahala pameingia qad, basi fahamu ya kwamba katika lugha ya Kiarabu qad ni kitendo kutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa ta'i tanis wa sin wa saufa, lakini pia ni sehemu ya viapo vikubwa. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, Mwenyezi Mungu mara nyingi huwa haapi ila kwa mambo makubwa sana, na anaapa kwa mambo makubwa kwa sababu yeye mwenyewe ni mkubwa. Innal adhaima kufuha al-udhama. Hii sura inaitwa Suratu Mujadala au Suratu Mujadila, na hii imeanza na qad ya tahqiq. Ni sura peke yake ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, jina la Allah. Kila aya yake utakaisoma lazima jina la Allah limo ndani. Hakuna sura iliyofanya hivyo kama hii peke yake. Ni kuonesha msisitizo wa mambo makubwa iliyokuja nayo, na haya si mengine yoyote, ni maisha ya ndoa. Na mwingine husema mashehe wengi wanaongelea ndoa tu sana, hakuna mazungumzo mengine. Yapo, lakini hiyo ndoa pia ndani ya Qur'an na hadithi imeongelewa katika milango mingi sana, kwa sababu kupitia ndoa ndo mtu atakuwa bora, kupitia ndoa ndo mtu atakuwa mcha Mungu. Imeitwa nusu ya dini, man tazawaja faqad, imeingia qad tena na fa'u ya talab, fa'u fasih. Man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Alooa nusu ya dini kesha akamilisha, palipobakia akamilishe sasa kwa mambo mengine. Hapa imeitwa kuoa ni nusu ya dini, huku imeitwa ndoa kwa jina jingine, huku itaitwa hivi. Imeelezwa sana, lakini Mungu hakutosheka, akaona atuletee sura kamili baada ya mmoja kati ya Waislamu waumini katika nchi ya Madina, nyumba yake ilivyoyumba, Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Allah. Yuko bwana mmoja anaitwa Aus bin Samit al-Ansari.
Kuwa mtu mzima akawa na lile gubu na hasira za karibu. Hannat waqtul asr, umefika muda wa asr. Ana mkewe anaitwa Khawla bintu Thalaba. Akamwambia Khawla, uridu kili firash, Khawla, nataka nifanye starehe ya tendo la ndoa na wewe. Khawla akasema, kamisa, mume wangu sasa hivi saa ngapi? Ana ala udhu khalli an usalli awalan, sasa hivi muda huu uliofika unipige maji tena itakuwa tabu, nisubiri kidogo nisali, halafu inshallah starehe yako itakuwepo. Akaambia, mimi nimekuoa au wewe umenioa? Mume ni nani? Taal, sogea. Akaambia, la, lazima uwe na subra, tuelewane basi. Akaambia, kama msimamo wako ni huo, anti alayya kadhahri ummi kaluqui ala ammati au khalati au ukhti, wallahi sifanyi tena starehe na wewe, na nikigusa wewe mwanamke najiapiza ni sawa nimefanya starehe hii na mama yangu mzazi. Maneno makubwa, maneno mabaya, hasira. Anger is rose. Hasira siku zote ni hasara. Wakana dhihar, na ilikuwa haya maneno kipindi hicho Qur'ani bado haijasimama sheria zake zote. Talaqan, ilikuwa mtu kuitwa hivyo tu, we mama wewe, inatosha kuwa talaka tosha. Lakini zile hasira zinakwenda baadaye zinaondoka. Kisha anaambia Khawla, sogea basi. Akaambia ha, kwa sababu mwanamke hasira ni zako, ukimuonesha action maumbile yake akihifadhi kitu kifuani hakimtoki, hasahau. Azima muda mchache umesahau uliniambia maneno mabaya, yashaisha, hayajaisha tena mabichi. Wallahi sifanyi starehe na wewe hata ukhbiranna Rasulullah, mpaka nikamweleze Mtume, mwanaume wewe mdomo wako mchafu, huna kitu. Alikuwa maskini huyu bwana Aus, mume wangu huna kitu, na siku zote na maneno mazuri huna, jabari wewe, nimekuchoka, sikubali hii siri itaenda kwa Mtume. Mwanamke akawa serious. Fantalaqat almar'ati ila rasulillah, akaenda mwanamke mpaka kwa Mtume. Alipofika ambia, ya Rasulallah, hivi hii ni haki? Inna Ausa bin Samit kad tazawaja bi, huyu bwana alinioa nikiwa binti mdogo, ameufaidi ujana wangu wote, wa dhaafa batni, na leo kanzalisha tumbo limelegea hilo, maziwa yamekuwa kama kandambiri. Leo ananiambia anti alayya ka dhahri ummi, eti mimi sina mvuto kwake kama dada yake tu, na mimi najikubali mbele yake. Leo anashindwa hata kunisifu tu, ananifananiza na mama yake, hana hisia na mimi. Kweli mtu kama huyu unaweza kufanya naye starehe kweli ya Rasulullah? Naweza kuishi na mtu jabari alokuwa maskini wa maneno mazuri kama huyu? Mtume akashtuka asema, wallahi ma araki illa waqad harramti alayhi, hata mimi Mtume na sadiki hakufai, ni haramu, achana naye. Haya maneno anayosema Bwana Mtume Muhammad. Mdomo. Mtume kaambiwa, unaambia niachane naye? Tumezaa ya Rasulullah, usitumie hasira kutuhukumu. Tumezaa, kama tutaachana, nikisema niwachukue watoto wangu, jau wote watakufa na njaa, so mimi siwezi kutafuta hela za kuwalisha watoto na kuwasomesha. Nikisema nimwachie watoto wake, dhau, watoto wote watapotea, kwa sababu yeye hajui kulea. Kulea ni kazi yangu mimi kama mama.
Kila mmoja na responsibility yake. Ndo wale wanaoachana wafikirie nyuma watoto. Watoto wengi wanaokosa adabu ni watoto ambao wamekosa kukuwa na wazazi. Na nisikufiche, hata kama mwanamke ameachika kwa ugomvi mkubwa akamchukia mumewe, ule ugomvi asiuhamishe kwa mtoto wake. Mtoto mdogo anaathirika sana na anaumia kisaikolojia pale anapokosa sehemu ya kuita baba wa kweli. Mtoto anaathirika sana, na miongoni mwa vitu vinavyompunguzia mtoto uwezo na kipaji kichwani mwake ni kukosa kuita baba. Hili watu waliangalie sana hili. Na hakuna baba atakayekuwa tayari kulea watoto wa wenzi wake, na hakuna mama pia ambaye atakuwa tayari kulea watoto wa mwenzi wake. Mtoto ni baba, ni mama, ugomvi upo. Basi ifikie hatua, acheni hisia zenu, wafikirieni hawa malaika wadogo basi. Hakuna njia nyingine ya Rasulullah, hakuna njia nyingine ya kututafutia. Mtume akaambia, wallahi sielewi jengine zaidi ya hivyo. Akaambia, kwa sababu ikiwa kwako nimekosa njia, ashku ila Allahi hajati, basi wacha nimshtakie Mwenyezi Mungu hii shida yangu. Laqad tarfa'a ra'saha ila samaa, pale pale akanyanyua kichwa chake mbinguni. Watashku halaha, akashtakia hali yake. Wa hala atfalaha, akaambia Mungu, angalia watoto hawa, angalia mume huyu ananiletea balaa, na hivi vitoto nitapeleka wapi? Allahu akbar. Mama Asia, Mama Aisha asema tabaraka smullah, anasema umetukuka utukufu, usikivu wa Mwenyezi Mungu. Mama Aisha anasema usikivu wa Mwenyezi Mungu umetukuka, jalla jalal. Kunna fi hujratin wahid, sote tulikuwa chumba moja, mimi na mume wangu Mtume Muhammad, na huyu bibi akagonga, akawa amesimama pale kipembeni na mume wangu na watizama. Mimi hata sisikia anasema nini, namsikia tu analia. Anakuambia Mtume, sijui hata wanaambia na nini na mume wangu. Lakini Mwenyezi Mungu jinsi anavyothamini maisha ya wenza ya ndoa, mbingu ya saba akasikia kilio chake, wa nazala alwahi, akaja Jibril akiwa anasema maneno haya kwa kiapo, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakum. Hakika amekwisha kusikia Mwenyezi Mungu kaula allati, kauli ya mwanamke ambaye anafanya majadiliano na wewe, tahawurakuma fil kalam, kuhusiana na ishu ya mumewe, watashtaki ila Allah, na akamshtakia Mwenyezi Mungu pale aliposema ashku ila Allahi hajati. Zikaja taratibu na hukumu mpaka siku ya Kiyama. Waislamu, Bwana Mtume keshawahi kusema baada ya kusuluhisha ndoa nyingi sana, akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Na hadithi hii itabeba muhadhara kamili. Mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani kwa mke wake, na mimi Mtume Muhammad ni mfano kwenu, ni mbora kwa wake zangu. Nani anasema mimi ni mbora nyumbani kwa mke wangu? Sikiliza, ilitokea vita katika nchi, ala sabili mithal Burundi, tokea vita. Nyote mnajua habari ya vita, havina hodi, kila mmoja hushika njia yake. Vimetokea vita usiku. Vile vita, kuna mtu yeye pamoja na mke wake ikabidi watengane kwa vita vile. Mwanamke kuokoa usalama wake katoka mbio mpaka kajikuta kaibukia Tanzania. Mara nyingine watembea mpaka kwa miguu, maskini. Mume alipokimbilia, kama amekimbia Rwanda au Kongo haijulikani, lakini akapotea. Vita vimezidi kuwa vibaya. Hao walikuwa wanandoa.
Wakati wanafungishana ndoa walisema kitutenganishe kifo. Tumefunga pingu za maisha. Sisi ni mwili mmoja. Hawakuwa Waislamu. Naomba mnipe masikio Waislamu. Hawa hawakuwa Waislamu. Wakaoana, wakaishi maisha mazuri. Wenzetu yale tuloharamishiwa kwao ni halali, na ndo starehe zao. Mume akawa analewa, kunywa pombe, kwao si neno. Avuta sigara, hakuna neno. Yuko na mke wake, wanaishi, wanapendana, wakazaa watoto watatu. Mwanamke kakimbilia Tanzania, kabeba watoto wake. Mwanaume alikukimbilia hakujulikani. Baada ya hali kuwa shwari, mwanamke akapiga simu nyumbani, vipi hali huko, kwema? Huyu bwana tumemtafuta kila pahala haonekani. Basi bila shaka katika wale wahanga huyu atakuwa kishakufa, haonekani. So yeye ndio ilikuwa wa mwanzo akutafute wewe, atupigie simu kama ulivyotupigia. Mara ikapita mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, watu wasema basi alhamdulillah. Wakaomba dua zao za kumrehemu maiti wao, mambo yashakwisha. Na bahati nzuri mwanamke akapata maisha katika nchi ya Tanzania. Kisha baada ya kupata maisha, maisha yanaendelea, akawa anafanya biashara, mambo yanaenda vizuri, akajitunza, akaanza kuonekana ana urembo wa asili, ana urembo wa asili. Siku moja akatokea ustadhi mmoja, akamwona mwanamke yule katika biashara zake, ustadhi akampenda, lakini mwanamke si Muislamu. Lakini miongoni mwa sifa za kumuoa mwanamke anazo uzuri, ni mzuri wa maumbile. Shekhe akamsogelea akamwambia, nimekupenda. Hili ndio la mwanzo, nimekupenda sana, na ingekuwa vizuri kama ungekuja upande wetu wa dini. Na akamhakikishia ubora wa dini yake, mpaka mwanamke ikaanza kumwingia akilini dini ile. Mwanamke akakubali. Mwanamke ni mwanamke tu. Akamwambia, nimekubali, mimi kwetu hakuna neno. Kwanza mimi mkimbizi Dar es Salaam, sina baba wala mama, wewe utakuwa babangu. Nilikuwa na marehemu mume wangu, vita vimetokea kisha kufa taslimu, lakini nina watoto, ambia hao niachie mie. Wote hawa wanakuwa maustadhi, wote hawa. Ustadhi anajifakhiri, si watu wa dini, tuna huruma, tuna mapenzi, tumeyasoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Kila mmoja ana asili ya kutaka kupendwa. Mwanamke akasema sawa. Ikafungwa ndoa ya Kiislamu. Baada ya kufungwa ndoa hii, akamfundisha mke wake dini, akaanza kaida alifu bete mpaka juzuu mpaka akahitimisha msahafu, akaanza kuhifadhi Qur'an. Ustadhi ni mwalimu, alafu ni imamu. Jambo la pili, mwanamke akapata imani, akawa anasali mpaka sala za usiku. Alikuwa akivaa mini sketi mwanamke, hivi sasa akawa anavaa jilbabu, nikabu, gloves, jawarib, soksi. Maendeleo makubwa, mpaka sijida akatoka kwa wingi wa kuswali. Athari sujudi, simahum fi wujuhihim min athari sujud, dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fil injil. Akawa na sijida kwa wingi wa kusali muda wote na tasbih. Na wale watoto watatu shekhe akawapeleka madaris, wakaanza wakafika mutawasita, wakafika marhala thanawi, mmoja akafika jamia. Maendeleo makubwa. Na kila wakikaa hiwar, kubadilishana mazungumzo, mwanamke humshukuru sana ustadhi Alhamdulillahi alladhi anqadhani minan nar mink, namshukuru yule ambaye ameniokoa kupitia moto mkali kupitia wewe. Ya reti ningekufa katika ukafiri mimi ningepotea. Nashukuru leo umenijalia wewe mume, wewe najitambua, alhamdulillah. Na insha Allah nitalingania ndugu zangu wao Waislamu. Asadhi akawa anaishi na mkewe, lakini pamoja amemfundisha dini ya Kiislamu. Je, ni bora kwake? Manake Mtume aliwafundisha wake zake dini, lakini pia akawa mbora. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa mzuri wa dini, ustadhi, lakini sio mbora wa familia. Siku miongoni mwa siku, yule mume kumbe hajafa, alirudi nchi ya Burundi, akapewa habari mke wake yuko Tanzania, ikabidi amfate Tanzania. Alipokuja nchi ya Tanzania katafuta ramani mpaka kamfumania mke wake, kashakuwa mke wa mwalimu, kaolewa na sheikh naye kawa shekha, kaolewa na ustadh naye kawa ustadha, kaolewa na mwalimu naye kawa muallima, sifa zote. Kijana kapiga kibukta chake, ni mtu wa maskani, kaja mpaka kwa sheikh, ambia samani sheikh, wewe ndio shekhe fulani? Ambia ndio mie. Karibu kijana, na mazungumzo na wewe sheikh. Ambia sawa shekhe, bwana nataka kuonana na mkeo. Ala, vijana siku hizi hamna adabu kabisa. Ambia nayo, huyo mke uliomuoa ni mke wangu. Unasema nini wewe? Huyo mke uliomuoa ni mke wangu mimi, nilifunga naye ndoa, tulipendana sana, mapenzi makubwa, lakini ikatokea vita, amekuja huku na ninaambiwa wewe umemuoa. Ni kweli? Akasema acha utani wako, huyu mke wangu. Yule bwana akasema nao ushahidi. Bahati nzuri wakati tunaoana kanisani nilipata cheti cha ndoa kwa fadha, akakitoa, umeona cheti changu? Shekhe kaona mambo makubwa haya. Bahati nzuri naye shekhe kaenda BAKWATA kupata cheti. Tafute cheti Muislamu, utanyang'anywa hivi hivi. Shekhe naye kaona mambo makubwa, katoa cheti chake, akamwambia angalia, na mimi nimefunga naye ndoa. Tena ndoa hii ya Kiislamu ina mashahidi, sio ya kienyeji yenyeji. Ambia shekhe, lakini ni mke wangu, sijafa. Na mimi jambo hili sikubali, lazima twende mahakamani. Shekhe ambia tuyamalize tu, wewe unataka nini hasa? Namtaka mke, sitaki chochote, hata unipe nini, mimi nataka mke wangu nirudishie. Shekhe anajiongeza, anatizama wadhifa, vyeo alivyokuwa navyo. Kipita kuswalisha mtu atoki, kile kiraa changu watu wote wananifagilia mtaani, hutuba nikitoa mtu wa mtu hatoki, ni star katika dini. Kile atanikataa mimi amchukue mjinga mjinga kama huyu? La. Yule bwana asema, Sheikh, Israel hub tahsudul hub, kuna mambo hayahitaji vyeo. Panda mapenzi utavuna mapenzi. Tutakwenda mahakamani, tutaangalia mimi na wewe nani kachuma moyo wa huyu mwanamke. Umeelewa vizuri? Kaenda mahakamani, mahakama, hakimu akasema ama kesi hii ni kubwa sana na kuiamua hatuwezi, ila atakayeamua kesi hii ni mwanamke mwenyewe. Allah, mwanamke mwenyewe akaambia, sikiliza, huyu mwanamke amchague anayemtaka kati ya wanaume wawili hawa, bila kushurutishwa, bila kukomandiwa, bila kutishwa, kwa hiari yake. Na kama atamchagua mwalimu, basi ndoa au cheti cha ndoa cha huyu mumewe mnywa pombe huyu Tutakichana, tutambia we huna kitu. Na kama atamchagua mnywa pombe, ustadhi huna chako. Mmeridhika kuhusiana na hukumu hiyo? Wote wasema tunakubali. Mwanamke yuko pale kachanganikiwa, mama umesikia? Ambia inshallah niko tayari kuyafanya hayo. Na huku kwa ustadhi kishapata watoto tena wadogo, na watu waliokwenda mahakamani kushuhudilia kesi hiyo ni watoto wake wa kwanza yule mama, wote wamevaa malemba na makanzu. Mama kapiga fulu, ustadhi kachana ndevu zake pale, yuko na sijida na tasbihi, na mume wa zamani hana hata sura, kaenda na kibukta yuko pale na kisinglendi na macheni cheni yale, kama mtu ana hamu ya kufungwa, wanasema hana mvuto. Akamwambia mama, amua kesi. Waislamu, jibu liko wazi, wala haina haja kutafuta jibu. Lazima mwanamke atamchagua shekhe, si ndio hivyo? Alomfahamisha mambo ya dini, dunia inavyokwenda, akhera, alomtoa katika ghafla hiyo, hakuna shaka hawezi kurudi katika ukafiri. Lakini maajabu ya dunia sivyo? Mwanamke akasema, mimi nataka kurudi kwa mume wangu wa zamani, yule mnywa pombe, yule mvuta sigara, mimi ndo namtaka yeye, kwa sababu yeye anajua kulea. Lakini shekhe na ushehe wake hajui kulea. Yeye akirudi tu mshasali, umefunga, jihifadhi kichwa chako, taenda motoni we. Lakini nikikaa kwa huyu mlevi najiona malkia, ananibembeleza, yani najiona hasa nimefika. Mimi namtaka mlevi. Hiyo dini baba yako nenda nayo msikitini. Ushehe huko, umufti huko, ubandia huko, ustaa wako wa muziki huko, lakini ukija ndani, hii ni maisha mengine, inaitwa wizara tudakhilija. Mwanamke hatizami yote, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kiasi gani mkeo anapata kuenjoy, bali hata dua zetu haziwezi kukubaliwa. Wama lidhalimina min ansar, madhalim hakuna atakao wanusuru. Sisi wenyewe ni madhalim, kwa sababu kuna huququ zaujia, kuna zile haki za mwanamke mume hazitekelezi. Mwanamke ana haki zake, Mtume kasema, na kila mmoja amtendee mkewe hizi haki. Bali sisi wanaume mara nyingi tunajua zile ndoa zetu zitasalimika kwa kuzikomandi. Mtu usimtawale mwili wake, mtagombana. Chuma moyo wake. Kuna baadhi ya mambo madogo madogo ukiyafanya unauchuma sana moyo wa mwanamke, unauchuma sana moyo wake, na huyu utamkokota. Miongoni mwa mambo ya kuchuma moyo wake, kwanza saidia wazazi wake, bila hata yeye hajajua. Hizo ndo surprise zenyewe. Aambiwe tu na mama yake, katutumia bwana 600,000. Hihi, huyu huyu baba fulani, naam naam. Utasikia mwanamke kila anaposema, mimi kwa kweli namshukuru Mungu, mume nilompata anasaidia kweli wazazi wangu mpaka kajenga kijijini. Hii ndio furaha yako, kamjengea mama yangu nyumba, alhamdulillah. Lakini wewe kwa wakwe zako huzungumzi nao, mashemeji ndio mshagombana mpaka unajulikana we ni kiburi. Saidia wazazi wake sana, saidia ndugu zake, wabebe ndugu zake. Mwanamke huyo atakupenda na hatokubali kuyumbishwa. Hebu fikiria umesaidia ndugu wangapi? Maanake wewe unaona ukipewa mke kama ndo umepewa, umeuziwa. Mtu hauzwi. Ihsani ya mzee amekufanyia kwa sababu binti umepewa, keshasomeshwa, anajua kuandika. Unapewa binti anajitambua, kashamgharamikia, kaugua, kampoza. Wewe unapewa mke tu kastareheke, kweli unamsahau huyu mun'imil awwal, mneemeshaji huyu. Na wazazi wengine akikuona vile ulivyo, anakuona unajitambua kwamba huyu bwana hata tusimsumbue shekhe, mahari yake elewaneni wenyewe. Kisha wanasema wazee, mwacheni mtu hauzwi, mpeni mke.
Kwani ufikiri baadaye akija kutusalimia huyu mkwe atakuja mikono mitupu? Miaka 10 hata simu kuwajulia wazazi, mpaka wazee wanasema mbona mumeo hatupigii simu? Na wakija ndugu wa mke, mume ananuna. Sijaoa familia nzima ndugu yangu, nakuja tu anajazana tu hapa. Mimi sipendi tabia hii, sipendi. Ni kweli iko haki ya mwanamke kwa mumewe, asimlete nyumbani kwake mwanamke mtu ambaye mumewe hampendi, anamtia wivu kama mabinamu binamu hawa, kaka binamu hapo kweli. Lakini mtu kaka yake, dada yake kabisa, mama yake anakuja, unakasirika. Mwambie mkeo, mke wangu nakupenda na mama yako ni mzaa chema, mama anaumwa, letee mama, nitamwaguguza hapa, kaa na mama yako, hakuna wasiwasi. Anataka kusikia vipi mwanamke huyu? Jambo la pili, lea watoto wake. Wale watoto wake mkeo ambao ni watoto wako pia, wafuatilie masomo yao ya shule. Mtihani umepata ngapi? Leo ana miaka mingapi? Leo ukimuuliza baba yoyote, mtoto wako fulani ana miaka mingapi? Ngoja nimuulize mama yake. Kwani wewe sio mtoto wako? Huna hata aibu, hujui hata umri. Ukitoka naye japo maisha yako ya chini ya kimaskini, yule mtoto beba wewe, mbebe wewe yule mtoto. Ambia huyu na baba yake basi. Basi inafikia stage mpaka wewe mwenyewe unaona raha. Mtoto anampenda baba zaidi kuliko mama, kwa sababu baba ana mambo kidogo, humbeba, humrusha, lakini baba hayupo hivyo muda wote kakasirika, akitukanwa mama na watoto, hebu tokeni huko. Lakini kabisa utamsikia baba kila kirudi, vipi mtoto yuko salama? Na masahaba waliishi hivi, na mtume akipenda alikuwa akija Sayyida Fatima, mtume akiingia Fatima Zahra alikuwa anasimama, lazima akiingia mwanaye mtume anasimama, kisha anamchukua binti yake anambusu usoni, mpaka akasema atakayemridhisha Fatuma ameniridhisha mie. Lakini leo mtoto hata akitaka jambo atazunguka, labda nimwambie bibi amwambie baba, lakini baba haelezeki. Thamini watoto wake, kisha msifu mkeo. Bwana Mtume akasema miongoni mwa haki, kwanza mlishe mkeo pale unapokula wewe. Hili ni jambo moja muhimu sana. Leo wanawake hawahudumikiwi, wanawake mpaka wanaanza kuhangaika kutafuta maisha. Dar es Salaam hapa hata mafuta humletei, saa nyingine analala na njaa, ana watoto maskini, anaona sasa mimi bora niende Oman. Wengine wallahi si tamaa, hali mbaya, mume mvivu, kazi yake kulala ndani. Siku moja ilitokea mwanamke wa Kiislamu ana mume wake, mume hataki kwenda kazini, wanafukuzwa kodi. Anamwambia mkewe, nenda hata kijijini kwenu kwa mama yenu, hali ngumu, si uende ukahangaike. Yule mwanamke akashawishiwa na wanawake wenzi wake, akaambiwa hata usipate tabu, sisi wenzio usiku tunajiuza, wakati tunajiuza usiku tunapata hela, tunajikimu katika maisha. Hawa wanaume hawaeleweki hawa, atakuburuza atakumaliza. Maskini mwanamke akaanza kufanya biashara haramu kupitia mumewe, akawa anakwenda anajiuza, anapata pesa nyingi maskini kwa kazi ya uovu, mpaka kajenga nyumba. Na yule mume alivyokuwa hana haya, akawa anavishwa, analishwa, mwanamke kasomesha watoto. Anaambiwa tu kuna kazi za usiku za security, wacha, ambia nenda, mambo maisha kusaidiana. Siku hizo yule mwanamke akapata mimba, kama ni ya mumewe au ni ya nje, wallahu alam. Akajifungua kwa operesheni, wakamwambia huruhusi kufanya kazi mwendo wa miezi 6 mpaka kidonda kikauke, operesheni hiyo ni kubwa. Akatui. Sasa yeye ndo mfanya shughuli kuleta riziki, sasa kazi hazifanyiki tena. Anamwambia mumewe, mme wangu, kaangaike hangaike kwa wenzio na wenzio, hali yangu mbaya, uniletee supu nitaoza mimi.
Niletee supu nitoe uchafu. Angalia jinaume hili, hali mbaya, nitaenda kuzungukia wapi ndugu yangu? We kama unaweza kakomae komae, maskini we. Ambia haya, shika mtoto, kitoto kina siku 40. Mwanamke aenda kutafuta ukahaba, anaenda kufanyiwa machafu, na amekatazwa asifanye kazi nzito, na miongoni mwa kazi nzito mambo hayo. Kidonda kikakasirika, kikaanza kuoza, kapelekwa hospitalini, yuko hoi, anakaribia kukata roho, sakarat. Analia mwanamke, anasema mpaka hivi sasa wallahi mume wangu hajui kazi ninayoifanya, na huyu mume nilimpenda ndo mume wa mwanzo, lakini leo kantelekeza. Waislamu, Allah anasema hata watu wasioe kwanza, hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu awape fadhila zao, kwa sababu maisha yanavyokwenda. Mwanamke ni mtu wa kugharamikiwa, sio wa kutafuta naye maisha mkeo. Thamini muhanga wake. Amekubali kuolewa na wewe, hajui wazazi wako watakuwa wakali, hajui utamlaza chini, hajui tabia yako. Basi angalau vile akija, jitahidi na wewe angalau umsababishe aishi maisha ya raha. Yeye anakutegemea wewe, usiwe kila siku sina tu sina. Hata research ya Kiislamu inaonyesha watu hufanikiwa baada ya maisha ya kuoa. Na mimi nilipata yakini ya jambo hilo wallahi. Ukiwa unaoa lengo lako uhifadhike, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Allah ana haya, hawezi shindwa kukulisha wewe na mke wako. Zamani, japokuwa sipendi kusema sana mambo kama hayo, nilienda mbio na shughuli zote ninazo, fani zote ninazo za kutafuta riziki, lakini kila nikijaribu huku kumefunga. Ilifikia stage nikasema sasa hapa ili nifungue mambo, wacha mimi nikaoe. Wallahi Waislamu, nipo katika makama ya Bwana Mtume Muhammad. Kazi yangu nzuri kwa siku inaingiza 500. Nikaenda nilipoenda nikampata binti huyo, nikafanya istikhara awalan, kumshauri Mwenyezi Mungu, vipi ya Rabbi? Nikamwota zaidi ya mara 6. Na nilioteshwa mpaka mahari nitakayokwenda kutajiwa. Naam. Na nilioteshwa kama huyu atakuwaje hali yake. Naam. Nilikwenda nikaoa, na kabla ya hapo kulala njaa ni kawaida, lakini baada ya tendo hilo la kuoa wiki nyingi, hali zote Mwenyezi Mungu kabadilisha sana. Kila kukicha, hizi ni fadhila za kuoa, kuna sakan, lakini fanya istikhara. Naam, kuna baraka ndani yake. Lakini maisha hayo na baraka hatuzitaki, Mungu hatumshauri, tunabebana bebana tu, ndoa zenyewe hatutaki kuangalia ile mihimili, hatutaki kutazama vitu kama hivi, lazima matatizo yatatokea. Na wanaume wengi wanaishi katika ndoa kwa ukomandi, wanajiona wao wana haki zaidi. Hata mwanaume ndani ya ndoa azini yeye tu, maanake watu wana ndoa lakini kuzini kwenda mbele. Lakini afanye uchafu huo mkewe atampiga nusu ya kumuua, atamkata nywele, atamtoa nyusi, atamfedhehesha mbele ya wazee wake. Huyu mwanamke mzima huyu, mtoto wenu hafai huyu. Na mwanamke hafanyi uchafu ila we ni sababu, mazingira uliomweka. Nataka ukiri mbele ya baba yako, umefanya hujafanya. Lakini wewe unayemtolea macho, ushatembea na wake za watu kibao, haina idadi, unajiona wewe ndo unayepasa, yeye hapasi, kumbe inauma. Ukiona mkeo kakuendea kinyume, basi wewe umeenda sana. Na usione ukajiona jabbar, mke unamkemea, unampiga akitumiwa message tu, ni kweli ni wivu, lakini we kila kukicha umeingia hapa umetoka hapa, hana cha kukufanya, lakini anajua kama unamsaliti. Sasa nasema huyo mwanamke wala asijali, endelea kumkomandi asifanye uchafu wa zinaa, we endelea. Siku ya Kiyama itaonekana mjanja ni nani. Yeye ndo atakuwa mjanja, kwa sababu yoyote yule ambaye amemsaliti mwenziwe katika ndoa, si umemsaliti mkeo? Mtoto wa watu hajafundishwa hayo kwao, yeye ni mwari tu. Basi siku ya Kiyama ataitwa yule mkeo, Ataambia, unamwona huyu jamaa kakusaliti sana, sasa adhabu yake, chukua thawabu zozote unazozitaka kutoka kwake. Msaliti huyu, wewe ungemsaliti angekung'oa meno huyu, lakini yeye alikuwa akifanya anavyotaka. Niambie, siku ilivyokuwa nzito, ufikiri ataacha chochote huyu? Atamaliza na utabakia kutupwa motoni, kwa sababu unajiona una haki sana kuliko yeye. Kitu cha msingi Waislamu, mlishe mkeo, jambo la kwanza. Jambo la pili, mvishe unapovaa wewe. Mtume kasema, jitahidi sana umpambe mkeo. Leo mwanamke mpaka maskini nguo za ndani hana, mwaka mzima hata kile kitenge, hata akitoka na wenzie nguo nzuri hana. Na si kwamba huna, unavyo, lakini bakhili, humfikirii, kwa sababu kushampata tayari, hana ujanja. Akipendeza ni kwa ajili yako, mpendezeshe. Tena mara nyingine kopa kwa ajili ya mkeo, tafuta ile, wala si israfu Waislamu, tafuta ile TV kubwa yenye YouTube ndani, ile smart TV weka pale ukutani. Tafuta sofa nzuri, weka tiles nyumba pale. Akikaa mkeo anajitanua, ah, huyu ndo mkeo fulani, mume wangu huyu, juhudi zake. Wakija watu wanajisikia raha nyumbani kwake. Mtafutie nguo nzuri, mtafutie dressing table, mwekee na kabati ndani. Madude yote ya nini haya? Kwa ajili yako. Huyu mwanamke lazima atulie nyumbani kwake. Lakini tokea umemuoa, hata kiti question ya kukalia hakuna. Mume wangu basi kabati, nguo sina pa kuwekea. Wewe umenifuata mimi, umefuata kabati. Kwenu alikuwepo, wewe ulikuwa unaishi kijijini wewe. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mtafutie vyombo vya kutosha. Naam, mtafutie na friji mkeo, na inawezekana, ni nia tu, mvishe. Kisha jambo la tatu, Mtume akasema pia mke wako mstiri, usimfokee na kumgombeza mbele za watu. Hichi ni kitu muhimu sana. Uwe na subra, msubiri mkeo. Mkishaingia ndani, mwambia sasa, sikiliza mama fulani, wajua kitu fulani ulikifanya pale, ulikuwa maneno yale uliozungumza ulikuwa unaupasua moyo wangu. Umekaa tu pale, nywele zako zinaonekana, watu wanakuona pale, uliniudhi sana pale, mimi sikupenda, usirudie tena ile tabia. Lakini wazi wazi mbele za watoto unamfokea, unamtukana, tena unamweka daraja moja na mfanyakazi wako. Wewe na mke wangu nyote machizi, hamna hata akili. Hasa huyu mke wangu ana akili hata moja huyu? Tena mbele ya mfanyakazi anapigwa makofi mpaka maskini mkeo anamwambia mfanyakazi, vipi kekako kisharudi? Ah, ndugu yangu funga hizo friji za watu sasa hivi tutakuja kusemwa hapa. Sasa ana tofauti na mfanyakazi huyu, hana heshima mkeo. Mwanaume hodari hafanyi hivyo, bali mwanaume hodari huonekana kana kwamba anamwogopa mkewe, ataliwe na mke wake. Naam, zamani alikuwepo dada mmoja anauza spare, na hilo duka la spare ni duka miongoni mwa maduka ya mafundi walonifundishaga masala ya magari, na huyo fundi wangu si Muislamu, Waislamu. Sasa yule dada naye si Muislamu, ananiambia, da, wallahi kaka, natamani sana maisha ya fundi wako anavyoishi na dada nyumbani, yani na mkewe. Nikamwambia hem, nimegee, wanaishije na mkewe? Ambia wallahi, unaweza ukaona kama wanagombana, utakuta wanapigana na mwagiana maji, chizi na we mwenyewe chizi, angalia pua lake hivi hivi. Basi wanakaa wanataniana, watoto wanacheka kweli kweli. Basi unakuta wanafurahi, he, naona wanaingia uwanjani wanaenda kucheza mpira pamoja. He, mara nawaona eti wanashindana kukimbia. Mama anawaambia watoto, baba yenu kachoka, kachoka, ataniweza kama mie? Baba naye subutu, ushajiona umekuja Dar es Salaam unaniona unaniweza, mi mtu asili ya kijijini, tukimbie. Watoto wanakaa pembeni wanaangalia. Basi wakashindana kukimbia kweli kweli. Akasema haya si ndio yale aliyoyafanya Bwana Mtume na Mama Aisha haya. Mimi na wewe muda huo hatuna hata kidogo kazi na mambo ya watu, afu sio unanipigia pigia simu, umenielewa?
Niko bize bwana. Sasa umeniolea nini? Hatuna hata muda. Kisha jambo jingine Mtume akasema, na mke wako usimpige usoni. Niliumia sana siku moja, alikuja binti mmoja, jicho lote limevilia hivi jeusi na ili la huku jeusi. Nikamwambia umefanya nini wewe? Ambia nimepigwa usiku na mume wangu, kanipiga kweli kweli, kidogo aniue na ataniua yule. Haya ni makosa Waislamu. Sheikh Ayubu, muda tayari eh? Kwa hiyo wanawake ni wazuri, wanawake wanatuhifadhi, na kila mmoja ajitahidi awe mbora kwa ndoa yake. Anasema Bwana Mtume, ad-dunya mata'un, hii dunia ni sehemu nzuri sana ya starehe. Wa khairu mata'i dunya, lakini starehe yake, sikilizeni, starehe ya dunia, almar'atan saliha, ni mtu ampate mwanamke mwema, na mwanamke naye aseme dunia ni pahala pa kustareheka, lakini starehe yake umpate mwanaume mwema. Mwanamke akimpata mwanaume mwema na mwanaume akimpata mwanamke mwema, hii dunia kwa wawili hawa patakuwa ni pahala pa kustareheka. Lakini ikipatikana tofauti, mwanamume na udaruweshi wake anaweza akamfanya mwenziwe akawa ana dhiki sana ya dunia, au mwanamke akamfanya mumewe hana raha ya maisha. Umpate mke mwema, na ili mke wawe ni mzuri, wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja mama mmoja. Kwanza mpe zile haki zake. Ukimpa zile haki zake, na wewe mwenyewe pia atakupa zile haki zako za msingi sana. Tekeleza haki kwa mkeo, thamini ndugu zake, unganisha ndugu zake, msifu. Hizo zawadi ndo usiulize. Kila mmoja ajitahidi mpaka aseme mimi namuweza mke wangu. Chuma ule moyo wa mke wako. Na mwanamke ana tabia, Waislamu, mwanamke hana matamanio, ana mapenzi. Anaweza akakupenda mpaka nyote mkashangaa, hili jinaume lenyewe hata halieleweki, tumwambia achana naye, kwani hasa anakupa nini hasa mume huyu? Akaambia mimi siwezi kuachana naye, ukweli nsifiche, nampenda sana mume wangu, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo tu anavichuma kweli. Hata ile pipi ya shilingi 100 ile, Muislamu, mfuko wa machungwa tu ile, unarudi nyumbani umembebea mke wako, kata machungwa haya tule, atasikia raha kiasi gani. Na mapenzi sio lazima uwe na hela kivile. Kwanza siasa, mdomo wako, na usiwe na mambo mengi, uwe na muda wa kutoka naye, mshike kabisa mkono, jiintroduce, huyu ni mke wangu, tokeni mzunguke kidogo, atafurahi sana wana. Lakini leo si tumejua mwanamke kazi yake ni kuletwa, kuweka ndani, mimi niende kazini, nikija ameshapika, nimekula. Mwenyezi Mungu hajamwamrisha tu akupikie peke yake. Mara nyingine fanya hivi. Alikuwepo rafiki yangu mmoja, nikikutana msikitini pale Markazi, wallahi naona kabeba beseni kubwa. Nikamwambia shekhe, hili beseni la nini? Nikaona ndani kuna kanga za mke wake, kuna kanga za watoto wake. Akasema nimekuja kwa ajili ya kufua nguo za mke wangu. Nikaona hii kali, ikaja nazo msikitini kabisa. Wakasema mbona kumeanikwa matenge ya kina mama kule? Ambia jamaa anamfulia mke wake. Wewe ushawahi hiyo? Ile unakula sogeza tu chombo, ushagombana. Ushagombana. Na ndio maana mwanamke naye anabadilika, akuhudumii. Kuna wanawake nao washachoka. Wewe unawishu yale maji ya kunawa mkono ili yule, ukiona umenawishwa wamekuja wageni siku hiyo. Wageni wakija na wewe utanawa. Haya ba fulani na wewe sogea basi na wewe. Basi kile anatia kikono chake. Lakini siku nyingine kanawe pale. Nawa pale uyaoni maji? Shanchosha tena mie. Hakupendi. Lakini wallahi mwanamke ukitaka kumtaimu akufikirie wewe inawezekana. Lakini watu wengi hakuna dua kidogo. Ukimwona tu mwanamke anakudaidai sana talaka, Mpaka wale wajuzi wenye fikra wanasema, ukimwona mwanamke anasema bwana, mimi nataka niachwe na baba fulani, wanasema apewe tu talaka na asiulizwe sana kwa nini utaka uachwe, kwa sababu hakuna mtu asopenda maneno mazuri, mambo mazuri. Wacheni nikupeni kisa kimoja cha mafundisho makubwa sana. Zamani za kale alikuwepo bwana mmoja alioa sehemu, na huyo bwana ni Muislamu, alikuwa akipiga kelele sana, jamani, nitafutieni mke, mke mcha Mungu, we mwenyewe mcha Mungu, mke mzuri, we mwenyewe mzuri. Akaambiwa mzee fulani anao mabinti mashallah, weupe warefu na wana tabia na wanajua mapenzi, inshallah inshallah. Akaenda pale, alipofika asema watu walompeleka posa, Sheikh, tumefika hapa, ehe, tumekuletea huyu jamaa aoe, anasali anafunga huyu kwa khuruju sabilillahi, huyu anatoka huyu fi sabilillahi, anaswali huyu tena, anaweza akasali juzuu 30 kwa rakaa mbili, rakaa 15 asimama mguu mmoja juzuu 15 zinaisha, hatari. Yule mzee akasema sawa, lakini mimi sitaki mtoto wangu akafundishe swala, anasali mtoto wangu, msiniambie mambo ya swala, hizo swala zake. Mimi nataka mtu atakayeenda naye vizuri kimaisha. Ambia ndio Muislamu huyu. Ambia haya, tunamdhania vizuri, baba nakupa, ishi naye. Si ndo maneno tunawaambia wewe, kaishi naye kwa wema. Oh. Fungu la kukosa la kukosa. Mwanamke alikuwa ni mzuri, ni kisa cha kweli Waislamu, kina mazingatio, nisikilizeni. Akaishi na yule binti maisha mazuri mazuri wapi? Akaanza kumfuja yule mtoto wa watu. Mtu akiolewa aongezeke uzuri, akachakaa akawa kama mzee mweusi, hapati huduma, hana kipodozi, mafuta hayajui, ilo godoro anaolazwa Mungu ndo anajua, kula kwa manati, mikazi kibao. Na kati hata ikiingia saumu, Mtume anasema hata yule mfanyakazi mpunguzie kazi. Sasa mtu mke wake kafunga, kabeba mtoto, pika futari haraka haraka, niwekee pasi hizo nguo nataka kutoka. Alafu futari ikichelewa, hiyo vurugu yake, we vipi, una akili huna? We muda wote ulikuwa ukifanya nini? We si mwanamke wewe, hata kupika kwenyewe hujui. Hajaja kufanya hayo. Na wengi tunaoa wanawake tukijua wafanya kazi. Siku moja alikuwepo mama mmoja ana mkwewe, anamwambia mkwe wake wa kike, naona unakula kula tu vitu vya mwanangu hapa, sioni kazi unaoifanya. Unakula kula tu, una kazi yoyote, kazi yako kulala. Hawa wakwe hawa wasiseme maneno hayo. Yule mwanamke naye akampandishia mkwewe, akamwambia mimi sina kazi ya kufanya, nikuoneshe kazi ninayoifanya kwa mwanao uifanye wewe, nikuoneshe kazi yangu, nikuoneshe nayo kazi ya kufanya ifanye wewe basi. Naam. Akamchakaza, akamfuja. Wallahi pia kuna mtu wangu mmoja hivi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipata kupewa binti mzuri sana, binti mdogo, lakini wallahi ule binti hata ile nuru hana. Walomtaka mwanzo wanasema da, yule binti kwa kweli kanikataa bure mimi, wanasema hivi. Angalia jamaa alivyomchakaza mtoto wa watu, na akamchakaza kweli, na hii si ihsani. Basi siku hizo yule bwana alivyomchakaza yule binti, lakini mzuri ni mzuri tu, akapita, wala hana dini kama za yule ustadhi, akapita tu, ile kupita akamuona yule mwanamke, ile kumtizama asema da, rafiki yangu, umeona mwanamke yule, nywele singa, huyu mwanamke ni mzuri huyu. Kuuliza uliza, akamwambia mke wa mtu, tena mke wake shekhe. Angalia mashehe na majini, ndio tunavyoambiwa hivi.
Tapigwa jini. Jamaa sema majini wake bwana. Yule mke wa shekhe, shekhe kabisa wa msikitini. Angalia jahili anauliza, ndio za shehe gani bwana anamtesa mkewe namna ile? Ikabidi jamaa ajitokeze, akasema huyu mwanamke ni mzuri wa maumbile, ila amekosa matunzo. Halafu kitu cha pili, mume wake ameshindwa kujua thamani yake. Sasa mimi hapa nataka nimuoneshe ile thamani ya mke wake aijue. Hakuwa na mambo makubwa. Kuna watu wataalamu kuchuma nyoyo za wanawake. Alivyopita tu pale kasimama, za asubuhi shemeji, salamu alaikum, za siku, wajomba wameenda shule, alhamdulillah, inshallah. Shemeji bwana, mimi naitwa fulani, jirani yako tu hapa. We mtu wa wapi shemeji? Mpaka akasema huyu kwani ananijua nini? Sisi watu wa Singida, mahodari sana watu wa Singida, nawajua mimi, wakarimu, waungwana, na we bila shaka miongoni mwao. Shemeji, nimefurahi sana kukuona, hata mimi nina asili ya huko. Una asili wapi bwana? Haya, napita kidogo jirani yako, akaondoka zake. Akarudi baadaye kazini, meno 24 yote kayatoa. Shemeji kwema, mzima, alhamdulillah, narudi. Akipita kesho kutwa tena, shemeji, haya hivi kidogo, salamu utani. Na kipindi hiki huyu shemeji anayepewa maneno ya kutabasamu ana ugomvi na mumewe. Yule bwana akawa anamsifu mke wa mtu kwa maneno malaini kama wanavyosema vijana. Na nikwambieni tu, mtu yoyote akiujua ule udhaifu wako hakuachii, anatumia pale pale. Mwanaume si mtu wa kununa nuna kisirani, utafeli. Kwa mkewe hana tabasamu. Familia zipo Waislamu, na changamoto nyingi zilizokuwepo katika ndoa. Utamsikia mwanamke anasema anasikiliza sana ndugu zake, anamsikiliza sana mama yake. Ni kweli itakiwa msikilize mama yako, lakini tambua unapokuwa unaishi na binti wa watu, mnaona hivi nilivyokaa hapa, mtu mmoja akija akinishika mkono wa kulia na mwingine akinikamata mkono wa kushoto, wakivuta, itakiwa mimi nisimame imara, na isiposimama imara, ima huyu wa kulia akanidondosha, tukadondoka wote. Sasa mkono wa kulia kashikilia mama yako, anakuvuta, na mama yako anaona ana haki zote kutawala mambo yako, kwa sababu yeye ndo kakuzaa. Na huyu mkeo kakamata kushoto, naye anavuta, naye anaona uwezi kustareheka na mama yako. Mimi pia vile vile, kama ulikuwa uchi ulivyokuwa mdogo kwa mama yako, sasa hivi unakuwa uchi ukiwa mtu mzima kwangu. Kwa hiyo kila mmoja ana theluthi yake. Sasa wewe kama baba hutakiwi kuyumba huku wala huku, itakiwa usimame imara. Wote ni wanawake hawa. Mama apate heshima yake na sehemu yake, asitengwe, na mke aridhike. Simama imara. Ndo maana wewe ukaitwa una sifa ya urujula. Mungu kakufadhilisha, pasha kichwa chako kama kompyuta mpaka wote waridhike, waendeshe mpaka watulie. Usiwe mtu wa kuhamaki. Ukiambiwa neno la mke kuhusu mama tayari ushapaniki, lifuatilie. Mama naye akitia chumvi ya kwake ushabadilika, kushanuna, lifuatilie, waweke sawa. Hii ndio sifa ya mwanaume. Na mwanaume yeyote aliyokuwa simama imara hafuati. Hata kuna baadhi ya wale wanawake zaidi ya mmoja, unamkuta mbele ya mke wake mkubwa hana sauti. Mke mkubwa anapangia mpaka wake wadogo watakachokula. Hii si sawa, usiende leo, na haendi vile vile. Haya ni makosa. Hakuna alotangulia wala hakuna alochelewa. Simama imara. Basi bwana yule akamsifusifu na maneno malaini mke wa mtu. Penginepo ni mke wako. Sikiliza sasa wanawake wanavyofanyiwa machafu. Mumewe akirudi kazini anaulizwa salamu tu, Mume wangu umeshindaje? Kimya. Za kazini. Haya kuhusu, niache hivi hivi, usinitibue na mambo yangu saa hizi. Na mtu anasema kabisa, mume wangu mkorofi. Huyu anakuvumilia tu huyu, na hawezi kukupenda. Umsikilize. Basi yule bwana akaja tena akaongeza maneno ya furaha kwa mke wa mtu, mpaka yule mwanamke kaweka kitu kichwani. Yule bwana akiwa hajapita pale mtaani siku hiyo, mwanamke anaanza kujishuku, au nimechelewa kutoka nje, sijakaa barazani, au hajapita leo yule shemeji. Maana kile kijitabasamu tu kapenda tabasamu. Hata sisi kwa sisi, kila mtu hapa tukimaliza tunapeana mikono, lakini kuna mmoja utakuta, vipi Sheikh Othman mzima bwana? Alhamdulillah. Sasa huyu bwana Ayubu ana sehemu yangu, Huseni ana sehemu yangu, Imamu ana sehemu yangu, mzee wao. Yani unajua kabisa huyu anazidi sasa, huyu anazidi, ile tabasamu ile. Basi siku miongoni mwa siku yule bwana akamuomba yule mke wa mtu simu, akamwambia, shemeji, kuna dharura, naomba namba yako ya simu, nyumba yangu iko hapo, pengine nikapata dharura mimi nikiwa kazini. Yule hawezi kukataa, na yeye mwanamke maskini hajui. Anasema kaka mkarimu, sijui ni watu wa wapi. Ndani ya moyo anasema da, wallahi ningelijaliwa kupata mume kama huyu mkarimu. Basi muda mchache akapewa namba, dakika 5 nyingi, kamrushia vocha shilingi 5,000. Hey! Anauliza, vipi kaka, mbona umenirushia pesa yako? Maneno yao hawana haraka. Sina nia mbaya shemeji, vocha hiyo bwana, tupeane. Sina nia mbaya wallahi, wewe utabakia kwa shemeji yangu. Ajifanya mkali, akivuta historia mumewe, naomba vocha nimpigie mama. Mpigie mama, upigie hawara zako, achana na hayo mambo hayo bwana. Kwanza hiyo simu lete. Anamnyang'anya simu kwa sababu yeye ana akili za kufumania tu, na wakati kisheria itakiwa umpigie simu mkeo, jiandae basi narudi nyumbani, ndio inavyotakiwa hivyo. Okay. Siku ya pili kamtumia 50,000. He, vipi? Ambia shemeji soda. Soda 50,000. Kwako hajai kuinywa, labda togwa. Waislamu, toa utapewa. Acha ubaili. Hajakaa sawa, 200,000. Sasa hivi ukali umepungua. Shemeji mambo yako haya, hii vipi? Ambia shemeji, hiyo bwana mtumie mama kijijini. Unajua mtu akichukua chako ni mwepesi kukomba moyo wako. Akawa amekomba moyo wa mke wa mtu. Siku moja ambia shemeji, kidogo tuzungumze. Ambia unasemaje? Ambia nakwambia mawili tu. Namwapia Mungu, shemeji nakupenda sana. Kwanza nimeambiwa napendwa. Mumewe hajawahi kumwambia, na wanaume wanaambiana usimwambie mkeo mzuri bwana, atakuwa na kiburi. Mwambie kama yeye ni mzuri. Jambo la pili akasema, la pili shemeji, we ni mzuri. Utamsikia sema, ah, wapi mimi bwana unanijaza tu, lakini anapenda. Jambo la tatu, shemeji, mumeo hajui thamani yako. Ni kweli shemeji, tena atakuwa anakupiga huyu. Ambia, ah, ananipiga sana, akanipiga angalia huku huku. Sasa shemeji, mimi nitaka nikuoneshe thamani yako, nataka nikutoroshe. Unitoroshe? Ambia ndiyo, niamini. Kakubali kutoroshwa. Jamaa kaenda polisi, vituo vyote, hodi jamani, kaenda Muhimbili na utaenda sana, nenda mochwali zote. Kwa hiyo polisi asema, jamani, mke wangu kaibiwa. Polisi akamwambia hajaibiwa, umehifadhiwa ya akhe. Mtu mzima anaibiwa? Kahifadhiwa, mshukuru Mwenyezi Mungu, umehifadhiwa. Wakaomba dua kama ya hitma kuishilia mbali. Yule bwana akampeleka mke saluni, akampeleka kwenye nguo, akampeleka kwenye vipodozi, mpaka akapendeza. Akawa anamlisha mapochopocho, anaumia kwa ajili ya huyu kumpendezesha, kamnunulia nguo ghali, akapendeza. Sasa wanasema akawa anakwenda auti kuchukua nguo, wanarudi wapo kwa gari yao.
Mwanamke kutafuta upendo ukakubali kuiacha ndoa, japo si wasia, lakini na wewe inaweza ikakutokea. Basi siku hiyo wanakwenda wakapita maskani, watu wanakunywa kahawa. Yule mwanamke kainama hivi, anaambia mbona unainama? Ambia pandisha kioo, pandisha. Ambia nini? Unaona wale walokaa wale wazee, unamwona yule mweusi yule ana hata nuru yule mme wangu kisirani yule, patanuka sasa hivi akija. Yule jamaa akasema basi hapa mimi ndo nilikuwa napataka hapa. Akapeleka gari mpaka pale, akamwambia sana kuomba ushuke. Nishuke? Ambia niamini bwana. Alikuwa na kibastola chake, si umeiona hii? Shuka. Ile anashuka. Unajua wanaume tena wakimwona mwanamke mzuri kang'aa kama papai, wote mashallah, watu wanakoa bila kuwa na kikozi. Angalia na yule mume wake. Sasa bwana, kitu si cha kawaida. Kiarabu nini ile ngoma ile, kesha msahau, hamjui tena. Yule jamaa akamwita brother, njoo. Huyu unamjua? Akambia hapana, simjui. Una uhakika? Ile una uhakika? Mbona anafanana na mke wangu? Kajaribu kumuita jina fulani, akaitikia abe, shekhe, huyu mke wangu, rafiki yangu huyu. Ambia atulia, sio mke wako, sema alikuwa. Ndio maana umemsahau. Hatuna maneno mengi brother, sisi wote ni wanaume, haina haja ya kupaniki, tupigane kwa ajili ya mwanamke. Na mimi nimekuja mwenyewe, njoo kama wanaume tuzungumze hapa yaishe. Unasema nini sasa? Ambia tulia. Chagua mawili. Twenzetu sasa hivi Kariakoo benki pale, CRDB benki. Kusikia benki kwanza kanyanyua masikio. Benki kufanya nini? Nikatoe milioni 10. Alafu nikupe milioni 10. Ukaoe mwanamke mwingine kijijini, afu mchakaze mfube kama kawaida. Alafu mimi na huyu tuachie tule starehe za dunia. La, kama utaki susa, usichukue hizo milioni 10. Lakini ukiniona na huyu brother usinisogelee, nitakuua. Umenielewa? Ambia nimekuelewa. Basi ngoja nifikirie kidogo mzee. Kainama chini. Sijui ungekuwa wewe ungefikiria nini ndugu yangu Muislamu? Wewe ungefikiria nini? Kuna pahala darasa hii nilitoa nikatoa kisa hiki, mtu mmoja akakasirika kweli kweli. Akanambia mimi milioni 10 sichukui na huyo mke namwachia Mungu. Nikamwambia unakasirika kwani ya kweli? Basi kajirekebishe kama unayo. Mwisho kaniambia unajua haya mambo haya yalitaka kunitokea haya, umenikera sana kuzungumza vitu kama hivi. Nikamwambia kajirekebishe, utahifadhiwa na wewe siku moja. Tuwatendee wema wanawake, tujue ni warithi wetu, tuwaoneshe pale tunapojenga nini vile nyumba zetu, wasio wanajua madalali tu. Siku ya kufa mali zako zitaibiwa na madalali. Wajulishe, washirikishe, washauri. Mume bora ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake insha Allah. Wacha tukome hapo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu wale ambao wapo ndani ya ndoa, basi Mwenyezi Mungu awajalie amani na utulivu na upendo katika ndoa zao. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.